Tunaambiwa mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina FC Mwinyi ZAHERA amesema mechi ya Yanga dhidi ya Simba iliamuliwa na uwezo wa mchezaji binafsi. ZAHERA alisema ukiwaangalia Yanga walionekana kufuatilia Simba vya kutosha na kubaini maeneo ambayo wanatakiwa kuwazuia. ZAHERA alinoa Yanga kabla ya kutimuliwa Novemba 5 mwaka 2019. Alisema Simba ilikuwa bora eneo la kiungo na Yanga walifanikiwa kuwazuia viungo wao wote kuleta madhara langoni kwao. Lakini anasema baada ya kufanikiwa hilo, uwezo binafsi wa beki wa Simba Josh Onyango kwenda kupiga kichwa cha namna ile ndio uliubeba Simba na kupata bao la kusawazisha, alisema ZAHERA. Yanga walikuwa na plani nzuri ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kuwaacha Simba wacheze kwenye eneo lao, ila baada ya mechi kuelekea mwishoni walijisahau kukaba kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Kusahau huko kukaba kulitokana na wachezaji kuona kama mechi tayari imeshaondoka na pointi tatu, lakini Simba wakatumia mwanya huo na mwisho wa siku akapata goli la kusawazisha. Lakini kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alisema ni mechi ambayo ilikuwa timu ambaye alikwenda kushambulia dhidi ya timu ambayo walikwenda kujiandaa. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alisema ni mechi ambayo ilikuwa timu ambaye ilikwenda kushambulia dhidi ya timu ambayo walikwenda kujilinda. Anasema tulishambulia muda mwingi ili kupata pointi tatu kama malengo yetu yalikuwa, lakini tulikwenda kucheza na timu ambayo ilijipanga kuzuia tu, alisema Sven. Lakini kocha wa Yanga Cedric Kaze alisema kukosa benchi lilokuwa na wachezaji wenye uwezo kama wale ambao aliwatoa ndio limechangia mchezo kumalizika na matokeo hayo. Anasema ni wapongeze wachezaji wangu kwa matokeo haya, na kwani tulicheza na timu nzuri iliyochukua ubingwa wa ligi mara tatu mfululizo na timu iliyokaa pamoja kwa muda mrefu, wakati ya kwetu tunaitengeneza, alisema Kaze na kumaliza namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Ni kushukuru wewe ambaye umeunga mkono Talent Online TV kwa kuhakikisha kwamba umesha subscribe, lakini pia umetana notification. Kuombe wewe ambaye ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unazipata, ikiwa ni masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha tunakusogeza habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na pia niseme kwa heri.